Tuambie. Ah, twende.
Juma, tumeona sakata la Bernard Morrison katika mitandao ya kijamii na mpaka sasa hivi jinsi ilivyo, endapo Yanga watashinda na Simba sasa itaenda kuadhibiwa kutokana na zile mechi ambazo Bernard Morrison amecheza.
Hizi ni perception, kila mmoja anakuwa na maoni yake.
Yes.
Nimeona pia hata wachambuzi wengi wakiwa wanazungumzia hilo, it's possible ama isiwe possible, lakini wote kwa pamoja na hata mimi hapa na hata wengine wanaozungumzia wao ku Simba kwenye mechi ambazo kama endapo Yanga watashinda, kwamba mechi ambazo Morrison alicheza zile points zinatoka, hakuna ambaye ametoa reference ya kanuni kwamba kanuni inasema hivi. Yani nadhani sisi kama wachambuzi tuende deeply zaidi, tuje na tu come up na kanuni inasema kama mchezaji atakuwa alicheza mechi illegally, mechi zake zitafanyaje? Zitafutwa. Lakini kama ni maoni binafsi is okay bila kupitisha kanuni. Lakini na mimi sasa natoa maoni yangu kwa sababu bado naendelea kutafuta hizo kanuni nizipate nizione zaidi. Lakini mimi nachojua kwamba kesi ilikuwa ni ya Yanga na Morrison.
Na Morrison.
Simba hajatajwa kwenye kesi. Ina maana kama CAS watajiridhisha kwamba huyu mchezaji alikuwa halali, kwa sababu moja ya kanuni kwenye claims za Yanga ni kutaka kujua uhalali wa mkataba wa mchezaji na wao. Kama alikuwa na mkataba wa miaka 2, ina maana kama CAS watasema huyu mchezaji ana mkataba wa miaka 2, kuna mengi yanaweza kujitokeza hapa kwamba kama una mkataba, ina maana huyu ni mchezaji halali wa Yanga ambaye ameshacheza mechi za Simba. Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Automatically huyu mchezaji kama ni mchezaji halali wa Yanga na mkataba wa miaka 2 na Yanga, anatakiwa kufanyaje? Hatakiwi kucheza tena Simba kuanzia hapo. Huyu mchezaji anarudi, kwa sababu mwanzoni kamati ya TFF wao walipitisha, yani kamati ilipitisha kwamba huyu mchezaji ni halali kuchezea Simba.
Simba.
Unaelewa? Kosa la Simba ni nini? Kwa sababu kama Yanga hawakuridhika, kamati ndiyo ina makosa la kwanza. Lakini la pili, huyu mchezaji anaweza kuamriwa kwamba ni halali kwa maana ya kimkataba na Yanga, na yeye ameshacheza Simba, anaweza kurudi kuvunja mkataba kwamba sasa mimi naingia gharama ya kuvunja mkataba na compensate mkataba wake na Yanga, anawalipa Yanga kuvunja nini? Kuvunja mkataba, Yanga wanapata fedha.
Umezungumzia swala la TFF kwamba wao walitoa uhalali kwa Bernard Morrison kucheza Simba, kwamba si mchezaji wa Yanga. Sasa endapo sheria itakuwa inawabana zaidi Simba kwamba kama Yanga watakuwa wameshinda na Simba walishapewa go ahead na TFF ya kucheza, wana wigo wa kujitetea
Sasa hapa tuna kamati iliyoidhinisha ndio ina makosa, sio Simba. Unaelewa? Kwa sababu Simba wao wamemsajili mchezaji huru kwa mujibu wa kamati. CAS akijiridhisha, kamati ndio inapaswa kuadhibiwa, anapaswa kuadhibiwa mchezaji anaruhusiwa kuadhibiwa kama walidanganya kwenye document zao kwamba ni ana mkataba, hana mkataba wakati ana mkataba, ama kama kuna documents zilipitishwa ambazo si halali, mchezaji anaweza kufungiwa, mchezaji anaweza kupigwa faini, ama akaamuriwa kuilipa club fidia ya ule mkataba ambao walidanganya kwamba kuna makosa yaliyofanyika, ama akaamuriwa kurudi kwenye klabu yake kwa sababu atakuwa na nini, ana mkataba. Kwa hiyo akirudi kule anaweza asicheze, au akaamua sasa kuvunja mkataba ili arejee kwenye klabu yake ya Simba, sio?
na mkataba nao. Ndio
Lakini Simba kwenye scenario unaona kabisa kwamba sehemu yao ni ndogo ya wao kwenda kuadhibiwa, unaelewa? Kwa sababu kesi kama ilikuwa inahusisha Simba kumsajili mchezaji ambaye ana mkataba, basi tungesema Simba wana makosa na wanapaswa kupata rungu kutoka kazi na kupunguziwa hizo alama. Lakini hapa kesi ya mchezaji na club. Kwa hiyo mchezaji ndio tunataka tujue uhalali wa mkataba wa Morrison na Yanga. Kwa hiyo mkataba ukigundulika Morrison kumbe alikuwa na mkataba na Yanga, rungu linakwenda kwa Morrison na kamati ambayo ndio ilifanyaje?
ilitoa maamuzi.
Yes, bado hiyo iko wazi kwamba ile kamati kumbe ilifanya makosa, lakini Simba wao wanakuwa safe zaidi kwa sababu wao kwenye kesi hatuioni Simba. Safe.
Bado naishia nne hapo.